Assalama alaikum ndugu zangu. Naomba leo niwafunze kitu kimoja ambacho kitawashangaza na ambacho pengine kama ulikuwa ukijui au kama ulikuwa unakichukulia poa, basi naomba uzingatie sana ili zoezi. Lakini pia kama nilivyowashauri, wakati mnasikiliza ili zoezi langu, hakikisha una like, hakikisha una comment, hakikisha una share video hizi, ili mradi tuweze kuwaletea video zingine na wengine wapate kwenda kujifunza. Sasa leo nakuja na somo. Kuna watu wengi sana mnatamani sana kuwajua maadui zenu, mnatamani sana kuwajua maasidi zenu, watu wanaowachezea, watu wanaowafunga vifungo, yani maanake namaanisha kwamba ni vifungo vya kichawi, yani kwamba kuna watu wengine mnatamani kujua kwa nini mimi pesa zangu haziendi, kwa nini usiku naota ndoto za ajabu, kwa nini kila ninachokifanya kwangu hakifanikiwi, kwa nini sidumu kwenye mahusiano, na nahitaji kuwajua, je, mahusiano yangu haya ni kazi ya Mungu ama ni binadamu? Sawa eh? Sasa nikiwa kama Dr. Manyaunyau kiboko yao, maana mimi nikisema kiboko nadhani mnafahamu, waga sifundishi zile dawa nyepesi nyepesi. Sasa hii mbegu hizi huwa zinaitwa, wengine wanaita seketule, wengine wanaita sipo, inategemea by the way na wewe ni mtu wa kabila gani, lakini wengi wenu mnapokwenda mapolini huwa mnalikuta hili tunda kama mnavyoliona, huwa linaotaga, sawa, linachanua, mnalikuta, lakini wakati mwingine mnalichukulia poa. E bwana, kwanza hii ni kiboko sana, hii ni kinga nzuri sana kwa mtu yoyote. Yaani kama mfano unataka kujikinga na maasidi wabaya, kama utawauliza wale watu wa zamani, bibi zako, babu zako, watakueleza hii ina kazi gani. La pili, uzuri wa hiki kitu kwanza ni kiboko kabisa, kwanza ya kusafisha macho yako. Yaani macho yako kama yana matatizo matatizo, ukitumia hii basi macho yako yatakuwa clear bila ya tatizo la aina yoyote. Kitu kingine ambacho kimeenda mbali zaidi, hii kitu bwana, wachawi wanaiogopa sana. Ukisha meza hiki kitu, yani hizi mbegu hizi tu mbegu hizi, wewe meza mbili tu, wala usimeze nyingi. Chukua tuwili kama hiki, meza. Hii ukimeza wala usitafune, meza tu na maji zako ziaze zikakae tumboni mwako. Kawaida hii hata ikiingia kwenye utumbo zenyewe huwa zinajificha, huwa hazitoki. Yaani Mungu Isa alivyozipendelea huwa hazitoki. Usiseme nikienda haja kubwa labda zitatoka. Hapana. Yaani zitakaa hapo na zitaendelea kukulinda miaka nenda rudi. Hii kokote utakapokwenda, ukienda msibani, kama kuna mchawi basi utapata bahati ya kumuona pale pale bila ya kukakasa kakasa macho kama alivyo. Yaani kama yuko mtupu utamuona kama alivyo, na una uwezo wa kumwadhibu bila kukufanya chochote kama utakuwa sio muoga. Kwa hiyo ikaenda mbali zaidi. Mfano kuna watu uwaga mnasemaga kwamba mpira mara nyingi watu uwaga wanatumia uchawi. Sasa kama unataka kujua kwenye mpira watu kweli wanatumia uchawi ama wanatumia nini, naomba siku moja wakati umemeza hizi kakae nyuma, kaa nyuma ya golikipa kule. Sawa ndugu yangu, kama wanatumia uchawi utafukuzwa, kwa sababu utaona kila kitu kinachoendelea pale gorini, kwa sababu kwenye magoli yetu haya yanakuaga na mambo mengi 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 mno. Sawa. Kitu kingine ambacho mimi naweza kusema wewe kama hujatumia hiki na unaona unakuwa na magonjwa magonjwa ambayo hayaishi mara kwa mara, ndugu yangu, naomba tafuta hizi. Tafuta kokote ulipo, utanikumbuka na utanishukuru. Hizi ndio wachawi wenyewe wakiziona, na kama naongea uongo basi waulizeni wale watu wenyewe hizi wanazitumiaga kwenye nini. Ndio maana mwaleteni hapa ndugu zangu. Bwana, bado kuna vitu vingi sana nitawaleteeni, na siku nyingine nitawapeni siri ya hivi vijiti hivi. Kwa nini nimeviweka hapa na hapa nilikuwa nafanya nini? Hivi ni vijiti vya mapenzi, sawa? Ni vijiti vya mapenzi. Kwa hiyo nitawaelekezeni jinsi ya kutumia hivi vijiti kwa ajili ya kuwavuta wapenzi zenu, hata kama wako mbali, hata kama mpenzi mbaili. Yaani wewe siku yoyote ukipata mpenzi wako hawe mbaili, basi wewe niambie ndugu yangu, au njoo ukodishe hiki kijiti alafu mpenzi wako umuombe pesa, akikupa ulete mazawadi yako hapa kwa dada Deki. Haya. Sasa ndugu zangu, niseme kitu kimoja. Namba zangu za simu ni zile zile, ni 0755 63 12 91. Bado nipo Canada, bado nipo Canada. Epukaneni na watu ambao wanatumia sana video zangu jamani.
Jamani waganga, tafuteni video zenu, msipende kutuiga. Haya jamani, Dar es Salaam napatikana Tabata Mawenzi. Natamani siku moja mtu afanye hili zoezi alafu aje hapa aniambie alichokiona. Yaani nitawaeleza mengi sana juu ya hizi mbegu. Haya, kwaherini jamani.